Bwana bosi, kwanza karibu. Karibu.
Asante sana.
Maana muda sasa tangu safiri. Na nikwambie tu kwamba habari njema ni kwamba biashara inaenda vizuri na mzigo umeenda haraka sana kiasi kwamba wateja wanakuja wanaulizia sana, vipi mzigo unakuja lini?
Ndio. Naam Bwana Silva, kuhusu swala la mzigo, nimeagiza kontena mbili hivi sasa, karibuni wiki 2 tu zitakuwa zimefika.
Ah, nafurahi sana kusikia. Na unaona ile range, lile range ulilokuwa ulileta lile, si limetoka kwenye mpunga mzito kaka.
Ndiyo, lile leupe lile. Kabisa.
Alafu cha kushangaza sasa, kuna yule bosi mwingine naye kasema anataka kama lile lile.
Aha. Ya ndiyo Bwana Silva, kuhusu swala la hiyo gari basi hapo usijali,
Ndio maana mimi nakukubali bosi wangu.
hiyo imekwisha hiyo.
Yaani hicho kitu ndio kilichokuwa nakisubiri muda mrefu kabisa. Kwa kweli hata mimi nimefurahi sana kusikia umekuja kwa sababu najua hivi dhiki imekatika.
Mume wangu ile pointi. Oh, Shem mambo.
Say you, say me, say it for always. That's the way it should be. Say you, say me, say it together naturally.
Oh, mwanangu vipi?
Ndugu yangu. Kwa kweli ndugu yangu mambo mengi kichwani. Shem za saizi.
Salama.
Yaani kwa kweli kichwa changu kimevuruga hizi siku mbili tatu, yaani sijui nisemeje. Mimi nahisi itakuwa ni kwa sababu nilikuwa sina kazi.
Inaweza ikawezekana.
Shem, inaonekana niko mbali.
Kwa kweli shemu wangu niwe razi. Niwe razi kwa kweli. Mawazo mengi na kazi nyingi, yani kichwa kinataka kupasuka kabisa.
Haya Shem, basi mimi nipo ndani.
Haya, na mimi niko hapa na mzee tunafanya biashara zetu hapa.
Mama, mbona unamwangalia shemeji yako? Sasa kumtamani.
Hapana bosi, hapana. Shemeji yangu tu wala siwezi kufika huko.
Mimi nikimkuta mtu ambaye anatembea na mke wangu naweza nikamfanyia kitu kibaya sana maishani.
Yesu! Unafanyaje bosi?
Mimi hata kuua na ua.
Hapo kwenye kuwa sasa ni mtihani.
Na kukuta na mke wangu mimi nakuua kabisa.
Haya bosi, tuongee leo tuleta tule masuala ya kazi. Mama, mambo ya wanawake bana ni hatari. Kwa hiyo tutegemee hiyo kontena kufika lini?
Achana mambo ya container, kwani umezubaa mpaka akili inapotea?
Acha nayo, tufanye imepita, tufanye imepita, si ndio?
Haya basi bwana. Container inaingia hapa baada ya wiki 2 itakuwa imeshafika.
Kwa kweli mimi nitafurahi sana maana wateja zangu wananisumbua sana kwa simu sana sana.
Kabisa kabisa. Tufanye kazi iendelee.
Ya, bosi, kwa kweli mimi nimefurahi kusikia kama mzigo unafika tu wiki ijayo. Kwa kweli mimi sichukui muda sana kwa sababu kuna mishe nazifuatilia huko mjini.
Ah.
Sio unajua mimi mambo yangu ya mishe mishe bana. Kwa hiyo kuna mishe nazifuatilia, acha mimi niwaache.
Ah, ndio kabisa.
Sema wewe utaniagia kwa shemeji nini?
Ya. Basi tuwasalimia huko.
Eh, kwaheri bana.
Ya, wape salamu.
Ah, bosi.
Ah.